Yaani wewe nimekupa kazi yangu, umechukua hela yangu, nikamwambia nenda kwa Vero, ukamwambia Vero achane na Steve, umeshindwa eh?
Nisamehe. Nisamehe.
Una utani na mimi?
Nisamehe.
Yaani wewe una
Nisamehe. Ah, nisamehe. Nisamehe.
Vero, una kusudi gani na kakangu? Nakuuliza wewe.
Jamani, hata salamu hakuna. Asubuhi asubuhi unakuja kwenye nyumba za watu, unashindwa hata kusalimia. Kwani mimi kakako nimemfanya nini?
Nani akusalimie mtu kama wewe?
Unasema?
Ulijua ni siri, sio siri. Kila mtu anajua hapa mtaani kwa una mahusiano na kakaangu.
Kwani kakako kunipenda mimi kosa liko wapi? Au mimi kumpenda kakako kosa liko wapi? Ulitaka nikupende wewe au? Sina kuuliza. Mbona shemu unanikosea adabu sana. Nikajua labda unakuja kunishukuru. Haya ndio malipo yangu kwangu. Sikia, kakako mimi siwezi kumwacha, na sidhani kama kakako anaweza kuniacha mimi. Sisi tunapendana, hakuna atakayeweza kututenganisha.
Shemeji, ulitaka nikupende wewe? Shemeji nini? Shemeji mimi unanililia tu nafiki. Unaniambia wewe shemeji, shemeji. Nani shemeji yako? Nani shemeji yako? Shemeji yako kwa kakangu. Wakati mwenye mtu sitaki hata uwe na mahusiano naye.
Hata kama maneno yako ungeongea hayanitishi. Nitaendelea kumpenda tu kaka yako.
Nakupa onyo. Endelea kutoka na kakaangu, ila kitakachokupata ama zangu ama zako.
Kwani Steve umekuja kwenye maisha yangu, lakini sina furaha tena.
Samahani. Mambo.
Poa.
Vipi?
Safi.
Mzima?
Mimi mzima.
Samahani Vero, naweza kukuambia kitu?
Ongea tu.
Sorry, I want to tell you something.
Kwa hiyo umeona kwamba huku ulikotoka wa kuongea navyo Vingereza hapo mpaka ukaja kuniongelea mimi Kiingereza chako hicho. Usijikute kukuitwa Mzambia ikawa sababu ya kutaka kutuchanganya watu kama hivi. Kwangu bro umefeli. Upo.
Samahani, but nisikilize please. Kuna kitu cha muhimu nataka nikwambie Vero.
Aya, tuachane nayo. Ongea, shida yako ni ipi?
Vero, siku nyingi nilikuwa nakufuatilia sana. Yaani nimeshindwa jinsi ya kukuambia, ila leo nataka kukuambia samahani. In short, nisifike mbali, nakupenda Vero.
Unanipenda?
Ndio.
Ah, tena hapo hapo, hapo hapo. Nimekumbuka. Alafu hizi habari zinazoendelea hapa kijijini mpaka mdogo wako ananifuata mimi nyumbani na kuniambia eti wewe unamfanya kakangu anashindwa kula, kakangu sijui analala, anashindwa kwenda shambani. Mimi huyu Vero mimi na kufanya wewe usiende shambani, na kufanya wewe usile chakula nyumbani, ubaki unalala tu. Hivi wewe Mzambia wewe, kuna siku umewahi kunitamkia kama ni bora hata leo umeniambia unanipenda? Hujawahi kuniambia kwamba unanipenda, hujawahi kuniapproach, lakini unaenda kumwambia dada yako kwamba eti mimi mchumba wako. Toka lini? Eh? Mbona unakosa heshima sana we kijana wewe? Unajua mimi nilikuwa nakuheshimu sana eh? Lakini toka siku ile dada yako amekuja nyumbani kugonga mlango, hivi unajua ule mlango una gharama gani? Umefeli bro.
Samahani dada yangu. Samahani, samehe. Ila kiukweli tusifike mbali. Tukiachana na mdogo wangu nakupenda Vero.
Sikia. Kama una lingine la kuongea, nina uwezo wa kukusikiliza.
Please naomba nisikilize.
Niache! Hivi unajua thamani yangu mimi? Unapata wapi ujasiri wa kunishika mimi? Eh? Kwa nini unakosa heshima wewe kijana wewe? Kwa nini unakosa heshima wewe Mzambia wewe? Sikia. Kuanzia leo ukiniona hisi kama umeona kituo cha polisi.
Vero. Unaharibu hapa.
Yaani katika siku ambazo ulizoenzi hakuna siku ambayo uliyotokea kunikwaza kama siku hii ya leo. Hivi wewe Hansi, hivi kwa nini unakuwa ni mgumu sana kuweza kuelewa? Eh? Unataka nikueleze kitu gani zaidi mpaka unielewe? Nimeshakuonya, nimeshakuelezea kuhusiana na hili swala la kufuatilia mahusiano yangu mimi na Vero. Kwa nini unashindwa sana kufuatilia mambo yako unatufuatilia? Wewe inakuhusu nini? Eh? Nasikitika, kichwa chako ni kikubwa lakini kimejaa maji matupu.
Yule Vero nimemfuata, nimemwambia ukweli wote.
Hivi kwa nini ni mgumu sana kuweza kuelewa? Eh? Amekufanyia nini yule binti wa watu? Hivi kwa nini unashindwa kuwa na chembe chembe hata za ubinadamu katika moyo wako? Ni kipi hasa alichokufanyia?
Hey, tulia! Hata kama yanihusu wewe ni kakaangu, lazima tukae chini tuongee hilo swala. Yule Vero mimi nimekataza. Sio mtu mzuri kwako. Bado yani unang'ang'ania. Eh?
Sikiliza Hansi nikwambie. Hansi, Hansi, Hansi. Naomba unisikilize kwa makini. Nimeshakuonya, nimeshakuelezea na nimeshakukanya kuhusiana na hili swala. Mtindo wa kutufuatilia mahusiano yetu tuache kama tulivyo. Sawa? Wewe hayakuhusu, fuatilia mambo yako. Kwa nini unatufuatilia sisi?
Na utakuja kuniona mbaya. Umenisikia?
Usinitishie. Wewe jina litabaki tu kuwa kaka. Ila kimabavu sijui nini hapa. Yaani hamna. Na nataka nikwambie, yule nitaendelea kumfuata muda wote. Yaani nitakapokuona naye, nitakapofanya, yani chochote kitu kitakachotokea, mimi yule nitaendelea kumfuata na endeleeni na mahusiano yenu. Kitu kitakachokuja kuwapata nyinyi, usije ukanilaumu mimi mdogo wako. Sawa?
Ni kitu gani ambacho unatarajia kutoka kutufanyia? Na ni kipi hasa ambacho sisi tulichokukosea wewe, mtu usiokuwa na moyo wa binadamu, usiokuwa hata na chembe chembe za kuwa na huruma? Ni kitu gani ambacho unataka kutufanyia? Unataka kufanya nini wewe Ansi? Unataka kufanya nini nakuuliza?
Nimeshakwambia. Utaniona mimi mbaya.
Ansi! Ansi! Wewe! Hivi una akili gani wewe? Ila kuna mtu mjinga. Wewe unashindwa kufuatilia mambo yako, unafuatilia mambo yetu. Ansi, Ansi. Wewe.
Wakuu, wazee wangu, nimekuja, nina shida, naomba mnisikilize. Naona kabisa familia yangu inaenda kuteketea, inaangamia kweli kweli, na sina msaada mwingine, ni nyie tu.
Bibi zangu, babu zangu mliolala hapa chini, naomba mnisaidie kwa hili jambo. Naona kabisa kakaangu anaangamia juu ya mapenzi yake na Vero.